Piga naye story, yule mwanamke akawa anataka namba yangu ambayo nilikaa naye kwenye mwendokasi kwenye siti moja. Akawa anataka namba yangu. Kama hivyo ndugu yangu.
Ah, pole sana mwanangu.
Vaa nikusindikize. Kuvaa na mimi nikavaa, nikajiandaa, nikamsindikiza mpaka stendi, akapanda gari akarudi kwao. Kumbuka hapo niko sipajui. Ni tumekutana tu maeneo ya Kawe basi.
Mm.
Sasa siku moja nilifunga safari nikaenda Kariakoo.
Mm.
Kwenda Kariakoo, wakati narudi sasa kwenye mwendokasi nilikuwa nimekaa na mwana msichana tu, alikuwa mweupe hivi, mrefu mrefu, alikuwa mzuri kidogo. Kukaa naye kupiga piga naye story, yule mwanamke akawa anataka namba yangu ambayo nilikaa naye kwenye mwendokasi kwenye siti moja. Akawa anataka namba yangu. Basi mimi nikampa namba yangu, kurudi nyumbani nikaa na chat naye. Yule sasa nilikutana naye Kawe, nikaa kidogo nimemkaushia, kijibu message nikaa simjibu. Nikaa sana chat na huyu nilikutana naye leo. Kutana naye akanielekeza mimi nimekupenda. Sasa nikaa najifikiria. Je, nimkubalie nitoke naye au niachane naye niendelee na kudate naye nilikutana naye Kawe? Sasa tena wanaume tumwambia tamaa.
Mm.
Basi ikabidi nikamkubalia, nikaa na date naye.
Toka nao wote.
Nikaa na wawili sasa.
Mm.
Sasa wakati na chat naye yule mmoja kule ambaye nilikutana naye Kawe
Mm.
akawa sasa ananielekeza, bwana, mbona nakutumia message ujibu au ndo ushanichezea au nitakizea. Nikaa chat naye, nikutana naye leo maeneo ya Kariakoo. Basi kuchati naye akaniambia kwa kesho na anataka aje hapa juu ninapokaa.
Mm.
Basi nikamuelekeza. Kesho yake asubuhi na mapema akanicheke, mimi ndo natoka nyumbani nakuja. Nikamwambia sawa. Nikakaa nikamsubiria, alipofika Mbezi akaniuliza, bwana nipande gari gani nishafika Mbezi? Nikamwambia panda magari ndio mpige magoe shuka Kibaoni. Basi sawa. Kushuka Kibaoni akanishtua, akaniambia mimi nishafika. Basi nikajiandaa haraka haraka nikaenda nikamfuata. Nikamchukua nikaja naye mpaka nyumbani akapaona, nikakaa naye. Kukaa naye piga piga naye story, akasema ana njaa, akasema basi okay. Kuna bodaboda nikampigia akaniletea chips nikampa akala. Kumaliza hapo akaenda akaoga akarudi ndani. Kurudi ndani kama wanatupiga tena vijana na tamaa tumuombie wanaume. Akataka nilale naye, nikutane naye kimwili. Basi mimi kana navyojua tena mwanaume. Siku sita nikakutana naye kimwili. Sasa kwa bahati mbaya yule mwanamke wa Kawe kule wakati nakutana naye kimwili alipiga simu.
Siku
Siku hiyo hiyo wakati nimelala naye. Kupiga simu nikakata. Yule mwanamke akaniuliza, "Wewe nani anakupigia simu afu unakata?" Nikamwambia hamna, rafiki yangu tu, achana naye. Basi mara kidogo mkojo akanibana, nikaa nimetoka naelekea chooni. Kaenda chooni nikajisaidia, narudi ndani namkuta huyu mwanamke nilikuwa naye ndani anaongea na mwanamke ambaye yule mdemu wangu akae
kwenye simu yako.
kwenye simu yangu. Wakawa sana zozana. Kuzozana mimi nikachukua ile simu nikampokonya, nikaikata, nikaeka pembeni. Sasa akawa analalamika. Kumbe malaya una mtu wako afu pia umenikubalia mimi, kwa nini umefanya hivi? Wewe unanijua mimi nani? Nikamwambia mimi sikujui wewe, sikujui wewe nani bwana. Nikawa sasa namjibu jeuri baada ya kushalala naye. Akasema kumbe nijui. Sasa kumeshabishana naye na shangaa mara pap yule mwanamke akayeyuka. Kitendo kile cha kuyeyuka,
Sielewa hapo. Kayuka kivipi?
yani akapotea ghafla. Yule mwanamke nilikutana naye Kariakoo.
Kapotea, nimekaa naye afu kapotea.
Yani katanabishana naye sasa kwa uso mwanamke wangu na rafiki yangu akapotea ghafla.
Mm.
Kupotea ghafla kana shangaa huyu mwanamke akaenda wapi? Sasa kanibidi hapo nikimbie sasa, sio pa kukaa tena. Kukimbia nikakimbia mpaka Kibaoni. Kufika Kibaoni nikamwambia sasa nimpigie ndugu yangu Gift. Nikamuelezea kile kilichotokea, akaniambia mgoja. Tukatoka hapo, kabla hapo baada ya kumpigia Gift akaja mpaka Kibaoni. Kuja Kibaoni sasa kana niuliza vipi ndugu yako umekuta nini? Ikabidi sasa nimhadisie kilichonikuta. Akasema hapa ndugu yangu hili tatizo kubwa, inabidi tuende kwa mganga. Tukatoka hapo tukaenda kwa mganga.
Kwenda kwa mganga, mganga anatuambia ule jini. Sasa nashangaa.
Mganga akaambia kwa yule ni jini.
Yule jini ambaye yuka nilikutana naye Kariakoo, yule ni jini. Nikamwambia sasa inakuwaje kumuepuka? Mganga akasema kwa hilo mimi siwezi nikakusaidia ndugu yangu. Tukaondoka mimi na bwanangu Gift, tukaondoka na ndugu yangu. Tufika nyumbani sasa tukawa tunafikiria. Kikweli usiku nilikuwa sijalala. Sasa usiku ulipofika nilikuwa nimejilaza kitandani, kaanza kusikia uume unaanza kuuma. Uume unaniuma unaniuma. Ile hali mara ghafla ikakata. Kuamka asubuhi nashangaa uume umeongezeka ukubwa. Ndugu yangu Gift anaamka asubuhi anashangaa, ndugu yangu nini mtake imekuta? Kaambia ni kama unavyoniona. Nashangaa tu nimeamka asubuhi ndo kama hivi uume unavyoona hapa, sijui hata umetokana na nini.
Ndio hivyo ilivyokuwa.
Ndio hivyo unavyoona.
Hebu funua kidogo. Sio kafunua nguo au umevaa nini? Da.
Kama unavyoona hapa.
Unajaribu hapo kwenda hospitali.
Hospitali nimeenda, wameniangalia, wameshindwa nao. Kwa mganga tena nikarudi kule, mganga naye akasema kashindwa. Ndio hivyo.
Inakuwaje sasa kwa hapo, yani kwenye kutembea unapotoka mtaani watu wanakuchukuliaje?
Kutoka mtaani kama unavyoona hapa na ili shuka hapa nalivaa. Na hata kutoka kutembea mtaani siwezi. Kama nina shida namwagiza ndugu yangu anakuja ananiletea.
Da, pole sana.
Asante.
Usilie ndugu yangu. Sasa hapo sijajua sasa sisi tunakusaidiaje hapo. Kwa upande wako msaada gani ambao unahitaji kutoka kwetu? Maana tunaona umetupigia simu na mkasa ndo kama ule ukuta.
Mimi niliwapigia ili mnisaidie, ndugu majamaa, marafiki, Watanzania wenzangu wanisaidie katika janga hili ninalokutana nalo.
Da, pole sana. Mimi nikupe pole sana. Na vipi yule mwanamke wako mara kwanza ushawahi kuwasiliana naye? Pengine labda anaweza kawa yeye ndo tatizo.
Yule mwana yupi yule wakali nilokutana naye? Yule sasa nikabidi nisimcheki. Nikaachana na namba yake yenyewe, nikaamua tu ni block basi.
Da, pole.
Mawasiliano yenyewe nikakata naye. Kama hivyo ndugu yangu.
Da, pole sana mwanangu. Usilie ndugu yangu. Da, na imani hapa interview itakuwa ni ngumu sana kuendelea kwa sababu tushaanza kuona mtu ashaanza kulia. Huyu ndugu yake yuko wapi? Eti cameraman, ndugu yake ameenda?
Huyu ndugu yake alituambia yupo hapa ila.
Hebu ngoja kwanza tumtafute ndugu yake.